Now, just today after the Sifuna-led faction stormed Kakamega, making a political statement in a major rally, political leaders from the region, led by National Assembly Speaker Moses Wetangula, have dismissed the faction. Now, the leaders claim the movement lacks political weight as it is made up of newcomers in politics with no experience whatsoever. Martin Opio reports on the political supremacy battles in the Western region.
After facing an onslaught on Saturday from Linda Mwananchi team led by ODM Secretary General Edwin Sifuna while in Kakamega County, National Assembly Speaker Moses Wetangula and his Western Kenya allies are now hitting back, demanding that Sifuna's faction respect seniors and experienced leaders. Kakamega Governor Fernandes Barasa, who had been widely mentioned as among those who allegedly planned to disrupt yesterday's rally, dismissed the rally, claiming it was full of insults and incitement to protest without any clear agenda.
Hakuna kiongozi atakumbukwa kwa sababu ya matusi au kusimama kupiga kelele na kurushia wengine maneno machafu.
Jana niliona mkutano pale Kakamega, ajenda yao ilikuwa ni maandamano. Na mimi nataka kuambia wana Matungu na wana Kakamega ya kwamba sisi tuko imara kwa laini ya maendeleo tukiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya.
The Western region has largely followed the political direction of the late Raila Odinga and the ODM party. However, Speaker Wetangula and Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi have also had significant influence in the region.
Wafuasi wa ndugu yetu Raila Odinga na ODM, wale ambao tulitembea na Rais Ruto, tuko timu moja. Tutembee pamoja, tufanye siasa ya maendeleo.
President Ruto's aide Farouk Kibet claims that the Linda Mwananchi faction is being funded by enemies of the Mulembe community to divide it and derail its ambition of succeeding President William Ruto in 2032.
Alafu hapa mnaambiwa muanze karata ingine. Mtakubali watu wa Western kuanza karata? Mimi nilikuwa nafikiria William Ruto akimaliza, na ni hivyo ndivyo inatakiwa hivyo. Mtu ya Western Kenya akalie kiti bila kuwa mkabila.
The Linda Mwananchi faction was described as political novices whose brand of politics lacks the capacity to sustain itself until 2027.
Hawatofautishi maneno, hawajui hata kwa sasa hakuna kura inapigwa kesho, hakuna kura inapigwa mwezi ujao, hakuna kura inapigwa hata mwaka hii ya 2026. Kura itapigwa kule 2027.
This comes as Bungoma Governor Kenneth Lusaka launched a grassroots mobilization team aimed at ensuring President Ruto secures a second term.
Let us convince our people. Let us tell them why, for example, Mheshimiwa William Ruto should be re-elected. And those are the facts that we are arming you.
Martin Opio, KTN.
Now, meanwhile, the United Opposition